Somo letu andika namna ya kuzuia mapepo yasiingie kwenye mwili wako. How you can stop demons from entering your body. How, namna gani? Yani namna ya kuyazuia mapepo, demons, mashetani yasiingie kwenye mwili wako. Hilo ni somo letu la leo. Amen. Tunakwenda kuangalia namna gani unaweza ukayadhibiti mapepo, mashetani, majini. Tunajua mashetani yana uwezo wa kuingia kwenye mwili. Sasa namna gani unaweza ukayadhibiti, ukayazuia yasiingie kwenye mwili wako? Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27. Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27. Waefeso 4 mstari wa 27. Kuna kitu pale nataka tukaangalie. Waefeso 4 mstari wa 27. Waliofika naomba tusome kwa pamoja kwa sauti. 1 2 3. Wala msimpe ibilisi nafasi. Neno la Mungu lasema, ili ni andiko letu la msingi. Somo letu lasema namna ya kuzuia mapepo yasiingie kwenye mwili wako. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27, neno la Mungu lasema wala msimpe ibilisi nafasi. Msimpe ibilisi nafasi. Kumbe ukizubaa kidogo ibilisi anapata nafasi ya kukuingia. Ukizubaa kidogo mashetani yanapata nafasi ya kukuingia. Ndio maana neno la Mungu lasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake kumbe ibilisi ana uwezo wa kumuingia mtu. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza na kuendelea, Marko 5 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona kuna mtu alikuwa ana jeshi la pepo, legion, maanake jeshi la pepo, majeshi ya pepo, lakini yapo ndani ya mtu mmoja. Biblia inasema Yesu katika kupita pita zake akakutana na huyo mtu mwenye jeshi la pepo liko ndani ya mtu mmoja. Akaliuliza, jina lako ni nani? Likasema, jina langu ni jeshi, kwa kuwa tu wengi. Anaonekana ni mtu mmoja, lakini ndani kuna viumbe wanaishi. Anaonekana ni mtu mmoja, lakini ndani, yani Biblia inasema hivi, makao ya yule mtu yakawa ni makaburini. Mashetani yanapokuwa ndani ya mtu huwa yanambadilishia makao. Makao yanaweza kubadilishwa yakawa ni kwenye magonjwa. Unatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu, unatoka tatizo hili linaingia tatizo hili. Shetani anapoingia ndani ya mtu makao, yani akiweka makao huwa analeta madhara kwenye mwili wa mtu. Amen. Lakini tukaangalia yule mtu, Yesu akakemea yale mapepo. Yale mapepo akamwambia, Bwana wewe ninakukemea. Na mapepo kwanza akaanza kumwambia Yesu, Bwana, usitutese Bwana. Naomba uturuhusu tuingie wale nguruwe. Tuliangalia. Lakini nguruwe mwenyewe akasema, I say, ni heri nife kuliko kukaa na hawa majamaa hawa. Akaanza kuyeni nguruwe akasema, hivi ni jeshi lote, huyu jamaa alikuwaje? Huyu mwamba alikuwa anakaaje kaaje nao hawa? Biblia inasema wapata 2000, nguruwe 2000 wakafia baharini. Yaani nguruwe mwenyewe akasema, siwezi kukaa na mapepo. Lakini unashangaa, yaani mapepo yako ndani ya mtu. Ila nguruwe akasema, I say, ni heri nife kuliko kukaa na hivi viumbe, I say. Kwa nini mapepo akumwambia Yesu, Bwana turuhusu tukaingie kwenye ile miti ile? Kwa nini hayakwenda kwenye miti? Yakatafuta mwili. Amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Sasa neno la Mungu lasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake shetani ukimpa nafasi anaitumia vizuri. Mapepo ukiyapa nafasi yanakuingia kwa haraka. Ndio maana nisikilize kwa makini, nitazungumza namna njia ya kuzuia mapepo yasikuingie kwenye mwili wako. Amen. Kwa hiyo mapepo yanaweza kumuingia mtu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 3 hadi wa 4. Kitabu cha Luka mstari wa 22. Mstari wa 22, Luka 22 mstari wa 3 hadi wa 4. Nataka kuonyesha shetani anaweza akamuingia mtu. Neno la Mungu linasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kitabu cha Luka 22 mstari wa 3 hadi wa 4. Naomba tusome kwa pamoja katika jina la Yesu. Shetani akamwingia Yuda. Shetani akafanyaje? Yuda alikuwa ni mtu si mtu? Shetani akamwingia Yuda Aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Unaona, shetani akamwingia nani? Yuda. Yuda alikuwa ni mwanafunzi kabisa wa Yesu, tena alikuwa na cheo, mweka hazina kabisa, yaani manake yupo karibu na nani? Na Yesu. Yesu akiwa anakwenda anafanya harakati zake za kwenda kupiga gombo sehemu, anauliza jamani, Yuda kwenye mfuko ipo shilingi ngapi? Yuda anasema leo ametoa sadaka kiasi fulani bwana. Lakini alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kabisa, wa karibu, yani yupo karibu na nani? Na Yesu. Lakini neno la Mungu anasema katika mstari wa 3, shetani akamwingia Yuda. Yuda ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Maana yake shetani pia ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wa mtu. Mtu anaweza kusema, mimi nimeokoka, shetani anawezaje akaniingia? Nimeokoka kabisa na swali. Yuda alikuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ndio maana tumeangalia hapo kwenye kitabu cha Efeso 4:27, neno la Mungu asema wala msimpe ibilisi nafasi. Hapa Yuda akatoa nafasi, shetani akacheza na ile nini? Nafasi. Tunasema one mistake one goal. Yaani ukafanya ka mistake tayari. Anayenielewa aseme amen. Mapepo huwa yanakaa ndani ya mtu. Mtu angalie kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 45. Mapepo huwa yanakaa ndani ya mtu. Mathayo 12 mstari wa 45. Mathayo 12 mstari wa 45. Majeshi, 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 majeshi yakipiga majeshi. Ili tupate story vizuri, unielewe vizuri. Tukianzia pale mstari wa 43 itakuwa vizuri. Mathayo 12 tuanzie 43 hadi 45. Neno la Mungu lasema, naomba tusome kwa pamoja, 1 2 3. Pepo mchafu amtokapo mtu. Amtokapo nani? Aha, okay, tuko pamoja. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu. Nitarudi wapi? Nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mstari wa 45. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Amen. Yaani pepo amtokapo mtu, afu pepo anasema hivi, nitarudi kwangu, nitarudi nyumbani. Yaani amtokapo mtu, anamtoka kwa mtu, anatoka, alafu anapita anazunguka zunguka, anasema hivi, nitarudi kwangu. Alafu anasema hivi, yaani ninakwenda, anaona akikuta nyumba imewekwa vizuri, maana yake hujakaa sawa, anasema ehe, ngoja nikatafute wapangaji wengine. Yaani ngoja nikawatafute na wapangaji wengine. Umeona? Yaani ameona kabisa, yaani imefagiwa, maana yake hujakaa sawa sehemu. Anasema anafika, aha, huyu bado hajakaa sawa. Sasa anaweza kuwapitia wengine, jamani, kuna house moja pale, kuna makao fulani pale, hebu twendeni. Yale mapepo yanasema isee, jamani tumepata mwaliko, yanaingia kwa mtu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo anazungumza, yanaingia ndani mwa nani? Mwa mtu. Yesu Kristo anasema hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ya mara ya kwanza. Maanake kama alikuwa anaumwaumwa kidogo, alikuwa anasikia kifua kinabana, miguu sasa hawezi kutembea tena. Kama alikuwa anasikia kuna jambo haoni vizuri, anashangaa, yani hali yake ya kwanza, yani hali inakuwa mbaya kuliko nini? Ya kwanza. Umeona? Pepo amtokapo mtu, maana kumbe pepo anaweza kumwingia mtu kabisa. Kama aliweza kumwingia Yuda aliyekuwa karibu mwanafunzi wa Yesu, ruti zote anazijua, anakwenda kwenye mlima Gethsemane, yani wanakwenda kwenye milima yote, yani leo wako kwenye ruti zote yupo, lakini shetani akamwingia. Wewe ni nani usiingie? Yani shetani asipate na ukimpa nafasi anaitumia nafasi. Amen. Sasa kuna jambo la kushangaza sana kwenye mstari wa 45. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Wanakaa ndani ya nani?
Ndani ya mtu, kaa humo. Kama tunaanza kujifunza kitu hapa. Tunaanza kujifunza kitu, amen. Kama shetani huwa anaingia, ana uwezo wa kuingia ndani ya mtu, na akimtazama mtu anasema ile ni nyumba. Kama shetani ana uwezo wa kuingia ndani ya mtu, maana yake inamaanisha huwa anapitia kuna milango. Kama anamuona mtu ni nyumba, maana yake huwa kuna milango anaitumia kuingilia hiyo milango. Ndio maana uje kujiuliza kwa nini mtu akiwa anajenga eneo la mlango analiweka imara. Mtu anajenga nyumba kubwa, au nani amekuona nyumba ya msauzi lakini mlango ni wa majani? Nani amekuona? Unashangaa mtu kwenye mlango anaweka kabisa ligridi kabisa, mpaka unajiuliza kwa nini kwenye mlango? Maana yake anajua kupitia mlango jambazi anaweza kaingia, wezi wanaweza kaingia. Wewe uje kujiuliza kwa nini wezi wengi wanapokwenda kuiba wanaanza kutafuta mlango upi, hiyo nyumba imekaaje? Hebu tupe ramani. Mlango umekaa kulia, kushoto. Ukiingia hivi kuna kamlango kwa hiyo hapa cha kuingia. Ukiingia pale, yani kuna kamlango. Yani ukifika tu pale, kabla hujapiga hatua ya kwanza ya pili, kuna kamlango. Angalia kushoto kuna kamlango. Maana yake kumbe kama shetani anaweza kuingia mtu, maana yake pia huwa kuna milango anaitumia kuingilia. Amen. Amen. Huwa kuna milango. Na hiyo milango ipo kama sita hivi. Ila kadri Roho Bwana atakavyotuongoza tutajifunza. Amen. Ambao ukishaitambua hiyo milango ambayo shetani anaitumia, ndio sehemu ya kuwa makini sana. Amen. Tumesema hivi, kwa nini? Why the devil interested in the doors? Kwa nini shetani yuko interested sana, anaangalia mlango? Kwa nini? Kama anaweza kumuingia mtu, maanake pia huwa kuna milango anaitumia kuingia. Huwezi ukaingia kwenye nyumba kupitia dirisha kikawaida, of course. Huwezi ukaingia kwenye nyumba ukaanza kwa mwili wako jinsi ulivyo, ukaenda juu ya bati, ukaanza kujipenyeza kwenye zile nani, ule mianya, haiwezekani. Ukifika ili uingie ndani, kuna mlango kabisa, unajua kuna mlango fulani na kwenda kupita na ingia ndani. Maanake kuna milango, unakuwa unajua kuna mlango fulani na utumia kuingia ndani. Sasa hata shetani naye huwa ana milango ambayo anaitumia. Ndio maana somo letu nasema namna ya kuzuia mapepo yasiingie kwenye mwili wako. How you can stop demons from entering your body. Namna ya kuzuia mapepo, mashetani, majini yasiingie kwenye mwili wa mtu. Tumeona Yuda, shetani aliingia. Amen. Marko 5 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona pale kuna mtu shetani alimuingia. Umeona eh? Sasa tuangalie sasa milango ambayo shetani huitumia kumuingia mtu. Milango ambayo shetani huitumia kumuingia mtu. Je, kuna milango gani ambayo shetani huwa anaitumia kumuingia mtu? Na baada ya kumuingia mtu unashangaa hali yake inabadilika. Sasa tuangalie milango ambayo shetani huitumia kumuingia mtu. Mlango wa kwanza ni mlango wa masikio. Andika mlango wa masikio. Amen. Mlango wa nini? Wa masikio. Kama mashetani huwa anamwingia mtu, nimesema lazima yawe na milango yanapitia, kuna mianya ambayo yanapitia. Sasa mlango wa kwanza ni mlango wa masikio. Unasikiliza nini? Yesu Kristo akati anafundisha alituonya tuchague cha kusikiliza. Kwa nini alituonya? Ukisoma pia neno la Mungu utaona neno la Mungu lasema, naye aliposema nami roho ikaniingia. Manake kama roho inaweza ikaingia, manake kuna milango. Kumbe kusikia pia ni mlango mojawapo. Biblia inasema naye aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Umeona? Manake kumbe kuna mtu anaweza kaanza kuzungumza na wewe, roho ikakuingia alafu ikakulaza. Kama mtu anaweza roho ikamuingia, inaweza ikamsimamisha mtu kupitia kuzungumza, kupitia kusikiliza. Unapokuwa unasikiliza jambo fulani, unashangaa kuna spirit, kuna roho inakuingia. Hey. Amen. Mwambie mwenzako tuko pamoja hapo eh. Majeshi, majeshi.
Marko 4 mstari wa 24. Nataka nikuonyeshe Yesu Kristo alituambia, alitupa tahadhari tuchague cha kusikiliza. Sio kila kitu unatakiwa usikilize. Marko 4 mstari wa 24. Aliofika naomba tusome 1 2 3. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Yesu, maneno ya Yesu anasema hivi, akawaambia angalieni msikialo. Maana yake Yesu Kristo alikuwa anatuonya, be careful for what you hearing. Kuwa makini kwa kile unachokisikiliza. Akawaambia angalieni msikialo, kwa sababu alikuwa anajua kwenye kupitia kusikia huwa kuna mlango. Sio kila unachokisikia, sio kila mtu utamruhusu aingie ndani. Amen. Yesu akasema, akawaambia angalieni msikialo. Maana yake alikuwa anatupa tahadhari. Alikuwa anatupa nini? Tahadhari. Neno la Mungu anasema imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Yaani imani huja kwa kusikia, lakini kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Maana yake pia kusikia ni mlango mojawapo ambao shetani naye huwa anautumia. Kama kusikia ni mlango, mwambie mwenzako kusikia ni mlango. Kusikia ni mlango. Amen. Kwa hiyo kusikia ni mlango. Shetani aliingia kwenye maisha ya binadamu kwa njia ya kusikia. Ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo utaona kuna mawasiliano yalikuwa yanafanyika pale kati ya Eva na Shetani. Shetani alikuwa anapita bwana, ilikuwa sio tukio la saa hiyo hiyo bwana. Sikiliza nikwambie, maana alikuwa ana tabia kupita. Eva anamsikiliza. Ehe. Asi habari upo? Ah, nipo bwana, naona unakula sawa. Anaendelea, majeshi majeshi. Tena tena kesho, nakuona leo, huo mti naona umestawi sana huo, umestawi huo. Bwana nafanya fanya usafi, si unajua bwana, tuko bwana hapa tumeambiwa tuitunze hii. Ah, lakini kuna kamti pale kamenona kale, anampeleka kwenye target fulani. Haya bwana, mimi napita sawa. Kesho bwana, naona bwana unakula, hebu na mimi tunaweza tukajoin tule pamoja. Tunaweza tukajoin. Majeshi majeshi. Mwambie mwenzako sio kila unayejoin naye ana usalama. Majeshi majeshi. Tunaweza tukajoin bwana, tupate dina pamoja, tupate chakula kwa pamoja. Sasa hili tunda bwana tamu sana. Eva anamwambia bwana aisee, lakini afu mbona ule mti sikuoni unasogea sogea pale, sikuoni. Kuna tatizo gani? Kumbuka hapa anafanyaje? Anasikia. Unajua bwana, sikiza nikwambie. Unajua bwana, tumepewa hii bustani tuitunze, lakini masharti tulioambiwa huo mti tusiguse. Shetani anacheka, msiguse. Hebu ngoja niwaambie kitu. Hebu sikiza nikwambie kitu bwana. Yaani nyie mmefichwa. Yaani ukishaonja tu kidogo. Yaani mimi najua kwanza tayari ameshasogea kwenye ule mti. Mimi najua kwanza, hey, tayari Eva anaanza kuvutwa. Kwa hiyo nikila nitakuwa kama Mungu. Unakuwa kama Mungu kabisa, unaona kila kitu. Hey. Sasa akasema Eva akasema sasa haya masuala ya kufagia fagia bustani sitamwajiri hata mtu mwingine atakuwa anakuja kumtembelea kama sisi tunavyotembelewa. Hebu ngoja nisogee. Kwa hiyo kabisa una uhakika kabisa. Sasa unadhani mnakudanganya? Maneno. Unadhani nakudanganya? Kula uone. Hivi kwa hiyo una uhakika kabisa. Sasa mimi ndugu yangu, mimi wewe, mimi danganya wapi? Wewe mimi nimekudanganya? Yaani tuko marafiki, mimi napita na kusalimia, mimi nakupa michongo hii. I said. I said. Usipoteze muda. Hii ndio fursa hii. Mwambie wenzako sio kila fursa ni fursa. Akasogea bwana. Akafika pale. Kwa hiyo unaniambia ni kweli. Mimi nishakwambia sasa wewe unachezea fursa. Shauri yako. Mambo ndo haya. Lakini kupitia kusikiliza, yale aliporuhusu kusikiliza, ndio maana Yesu anasema kweni makini na mnalolisikia. Uje kuona mtu kabisa ana akili vizuri, kapiga suti vizuri, yaani yuko vizuri, anakutana tu na watu wajanja wajanja wanaanza kumuongelesha. Yaani ukitaka kutajirika sasa hivi, anatoa gari kabisa, chukua hapo gari. Alafu baada ya muda anatembea mara pili, anajua amezulumiwa, anaanza kulia.
Mje kusikia vitu kama hivyo. Unashangaa mtu kabisa anatoa mali, anafika anambia bwana, kuna biashara. Sasa tunaweza tukakufanya ndani ya dakika, yani ndani ya wiki kama 2-3 utakuwa tajiri mkubwa, utakuwa na maharia, utakuwa na mayadi sasa hivi hapa. Yani wewe maisha utakuwa ni doni wa dunia hii. Anajiangalia anasema, afu ndo anakuambia kwanza yupo ovyo, anakuambia atakufanya kuwa doni. Majeshi. Kwambia bwana, sasa cha kufanya kwanza una akaunti ya benki? Ninayo. Kwenye simu una hela yote iliyobakia? Na 100,000. Aha, sasa yani wewe mambo ni mepesi haya. Sasa cha kufanya anavuta attention na kusikiliza. Cha kufanya sasa, hebu leta kwanza simu. Simu tu, vitu vidogo tu hivi, chukua hii hapa. Sasa nyumbani una kiasi gani? Yaani sisi kwanza, hebu ingia kwanza mtandaoni kwanza utuone sisi tulivyo. Anakuonyesha pale. Ana evidence. Ona tunavyofanikisha watu. Kweli sasa cha kufanya, hebu lete hela zako zote. Unafika nyumbani. Mimi jamani ndo nitakuwa doni sasa hivi. Yaani sasa hivi. Unafika hutaki kuongea na mtu. Umeruhusu nini kusikia? Unachukua zile hela zote unapeleka pale. Wale majamaa wanakuambia bwana sasa nenda makaburini. Ukifika usiku nenda kakoe mara 3 makaburini. Unafika pale makaburini uko peke yako, una confidence kabisa. Unafika unakoa mara kwanza, oh. Mara ya pili unakoa tena, oh. Mara ya tatu unajua hapa nimepigwa, unaanza kulia. Unasema jamani nimilizwa, unaanza kulia. Kwa nini? Uliruhusu nini? Kusikiliza. Unaanza kulia, jamani nini? Wewe niacheni tu, nimeibiwa, nimelizwa, unalia kabisa. Hey, jamani baba, mbona unalia? Nilikutana na watu ikawaje? Wakakufunga ikawaje? Wakaanza kuniambia tu. Yaani walivyokuwa wananiambia mimi nikashangaa tu kabisa, yaani wananiambia tu mimi mwenyewe nikashangaa, akili imevurugika. Maana yake pia kumbe masikio ni mlango. Mwambie mwenzako masikio ni mlango. Wewe unadhani unaweza kumshinda Eva? Aliyokuwa kabisa Mungu anamtembelea kabisa live live, anamtembelea pale. Eva, na baba niko hapa. Wewe unaweza kumshinda Eva? Kwa nini Mungu anatuambia msimpe ibilisi nafasi? Maana yake Eva alitoa nafasi. Kwa shetani anajua kutumia nafasi. Anajua kutumia nini? Anajua kutumia nafasi. Kwa hiyo shetani akaingia ndani ya Eva kwa sababu Eva aliruhusu kusikiliza. Ukimsikiliza asiyetakiwa kusikilizwa, soon, mapema kabisa anakupoteza. Amen. Yaani kuwa makini, ndio maana Yesu akatuambia muweni makini sana kwenye kusikiliza. Sio kila kitu unatakiwa usikilize, sio kila kitu. Sio kila kitu ni cha kusikiliza, sio. Sio kila mtu ni wa kumsikiliza, kwa sababu mwingine ni spirit. Unapomsikiliza roho inakuingia. Amen. Roho inakuingia. Kwa sababu kusikiliza huwa kunatengeneza kitu kinaitwa imagination, fikra, mtazamo. Unapomsikiliza mtu kuna picha inaanza kutengenezeka. Mambo zako, kuna picha inaanza kutengenezeka. Kuna mawazo yanaanza kutengenezeka. Hivyo nadhani pale wakati shetani anaongea na Eva, unadhani akati anaongea naye Eva akaanza kutengeneza picha. Akaanza kuimagine atakavyokuwa ndio Mungu sasa anafika pale, anatokea bustanini. Akaanza kutengeneza imagination, anatengeneza picha. Kusikiliza kunakupa nini? Picha. Kunakupa fikra, kunakupa mtazamo. Unapoendelea kusikiliza kitu, inaanza kukupa picha. Inaanza kukupa picha. Ndio maana Eva akaanza kuona, aise, hivi kweli mimi ndo nikawa hapa. Yaani ndo Mungu mwenyewe sasa yani. Alafu ndo mume wangu naye akawa ndo msaidizi wangu. Yaani tunakuja yani tukitaka kuna nini tunatafuta na vijakazi wengine tunawaweka huko ndani. Umeona? Imagination zinaanza. Shetani anataka kuzungumza, hata kuzungumza imagination. Yaani kuna mtazamo Eva anautengeneza. Anza kuona hii si ndo dini jamani. Hivi mimi yani ndo Mungu sasa. Shetani anambia, shetani anajua kabisa. Yani wewe unafichwa, huyu ndo mtu wenyewe, hii ndo siri. Unapomwona huyu Mungu, siri iko pale.
Picha ikatengeneza. Picha ikatengenezeka kwenye fikra. Picha ikatengenezeka kwenye ufahamu wa Eva. Eva baada ya muda akakutana na kitu kizito. Mwambie mwenzako akakutana na kitu kizito. Amen. Watu ambao hawazungumzi wako kwenye hatari kubwa ya kuingiliwa na mashetani, kwa sababu muda mwingi wanautumia kwenye kufikiria, na wanayofikiria, kwa sababu yeye muda mwingi yeye ni mkimya, hazungumzi na mtu. Jamani, huyu ni mpole, kwa sababu mtu ambaye ni azungumzi, huwezi jua anawaza nini, huwezi jua anawaza jema, anawaza baya, huwezi jua. Sasa watu ambao ni wakimya wako kwenye hatari kubwa sana ya kuingiliwa na mapepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda mwingi wanautumia kufikiri, kuwaza kuliko kuzungumza. Anaweza kuwa na shida, badala ya kumfuata mtu na kuanza kuzungumza naye, bwana, unavyoniona mimi sijala bwana, yeye unavyoniona mimi hapa kuna jambo moja mbili tatu. Watu ambao hawazungumzi wako ni wakimya tu, yaani ukimwona yeye ni mkimya tu, yupo kwenye riski kubwa sana ya kuvamiwa na mapepo, ya kuingiliwa na mapepo, kwa sababu muda mwingi anautumia kwenye kufikiri, na anayofikiri sio muda wote anafikiri mema, kuna muda anafikiri mabaya. Ndio maana ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Waraka wa pili wa Korinto, Waraka wa pili wa Korinto 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Nataka kuonyesha yani mtu ambaye yupo kwenye hazungumzi, yupo kwenye riski kubwa ya kuingiliwa au kuvamiwa na mapepo. Kitabu cha Waraka wa pili wa Korinto 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Waraka wa pili wa Korinto 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Tusome. Tatu, tuanze waraka wa pili wa Korinto 10 mstari wa 4 hadi wa 5. 1 2 3. Maana silaha bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tukiangusha mawazo, tukiangusha nini? Mawazo na kitu kijiinuacho, kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unaona eh? Manake kuna mawazo pia mtu anaweza kupitia ile mawazo anayewaza, shetani anaweza kaingia. Shetani anaweza kafanyaje? Akaingia. Huu ni mlango mmoja wapo ambao shetani anautumia kusikiliza. Ndio maana nimesema unapomsikiliza mtu, anachokifanya kwako, anatengeneza mentality, imagination, mawazo fulani, fikra fulani. Ndio maana unaweza kukutana na binti anakwambia, mimi nilimsikiliza tu, kaniambia muda sio mrefu mimi nitafanikiwa. Anaanza kutengeneza imagination, picha. Hivi mimi ndo, yani hapa nakabidhiwa magari sasa. Nakabidhiwa magari. Yani yule mtu anaendelea bana, mimi unavyoniona nina hela hapa. Yani nina hela za kutosha. Mimi nina hela za kutosha. Kwanza wewe sio kuishi Singida. Yaani ninapokuzoom nikikuangalia wewe ni mtu wa nchi za nje. Binti anatengeneza imagination, anajiona I say yes. Yeah. Kweli, kweli. Akienda kujiangalia kwenye kioo anasema kweli mimi sio Singida. Mimi ni Mlenda. Mlenda ulio ovyo bwana. Nini? Maana yake mtu anapokuwa anazungumza anatengeneza imagination, mtazamo fulani. Alafu ndo yani usiwaze, relax. Wewe kweli kabisa unatembelea ndala. Yaani ndala. Hizi ndala bwana, yani kwa nchi zetu hizi ndala ni unaenda tu unaoga, uvae. Unajiangalia. Unasema kama kaniambia ndala sitaki kuvaa ndala. Unaanza kupiga picha ya kiatu unachotakiwa kukivaa. Unaanza kusema kumbe yani umesimama lakini tayari kwenye mtazamo wako tayari una kiatu chako umeshaanza kutembea. Lakini mtu anakuambia sikiliza, una hela. Yaani hela bwana hiyo si kwanza hebu chukua kwanza 50,000. Unapiga mahesabu kama amenipa 50,000. I say Nitaanza kuhesabu milioni. Yaani maana yake asubuhi nikiamka milioni mezani. Asubuhi nikiamka milioni mezani. Unatengeneza mtazamo fulani. Alafu sasa usiwaze kwanza. Unakula ugali. Anakuletea kwanza baga, uje kula baga, unasema Mungu wangu. Yaani kama naweza kula baga kabisa. Yaani unasikia kitu kinapita tumboni mpaka unasema, yaani unasisimka msisimko, unasema jamani, haya ndo maisha yanavyotakiwa kwenda. Ukifika ukipoga unasema hapana bwana ugali. Yaani kumbe kuna vyakula vinaitwa baga. Kumbe kuna vyakula vinaitwa sausage. Anatengeneza imagination. Anatengeneza picha fulani, mtu anakuwa na picha fulani. Baada ya muda hivi unasikia kilio kinaanza. Hivi ndio alikuwa ananiambia kabisa nitakuwa ananipa baga kila siku. Maana yake kashamaliza yake. Kapata nafasi, ameingia, anakuacha. Amen. Ndio maana ukisoma neno la Mungu utaona shetani yale aliyokuwa anampromise, anamwahidi Eva halikutokea hata moja. Kwa sababu yeye ni mwongo. Na dunia hii watu wapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli mwambie, afu tunafuatiliana. Tunafuatilia, hebu fuata yale. Hawataki kuambiwa ukweli. Yaani mtu anataka apewe maneno ya kumfariji. Bwana sasa kuna njia ya kufanya hivi. Mtu hataki. Amen. Amen. Umeona? Sasa mlango wa nini? Wa kusikia. Mlango wa pili. Mwambie mwenzako mlango wa pili. Mwambie sio kila anayetakiwa kusikiliza, yani sio kila mtu unatakiwa kumsikiliza. Amen. Mlango wa pili ambao shetani, yani kwanza cha kwanza tunaangalia ni mlango wa masikio, manake unatakiwa uwe makini kwenye kufanyaje? Kwenye kusikiliza. Sio kila kitu unatakiwa kusikiliza, sio kila mtu, sio kila sehemu unapokwenda unatakiwa umsikilize mtu, sio, hapana. Manake huo ni mlango ambao shetani huwa amesikiliza kitu fulani, na baada ya kumsikiliza tu mtu fulani, yani nimeshangaa maisha yangu mimi sielewielewi, kwa sababu ni mlango ule. Amen. Lakini mlango wa pili ni mlango wa macho. Mwambie mwenzako mlango wa macho. Mwambie mlango wa macho. Amen. Na kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kumbe macho, hao macho, how comes macho, mlango wa macho. Hebu tuangalie kitabu cha Luka 11 mstari wa 34. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 34. Luka 11 mstari wa 34. Nataka kuonyesha macho pia ni mlango. Macho ni nini? Ni mlango. Luka 11 mstari wa 34. 1 2 3 waliofika Luka 11 mstari wa 34. 1 2 3. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga, lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga, lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Macho. Macho ni mlango mojawapo ambao shetani anaweza kuingia kupitia unachokitazama. Unachokitazama. Ndio maana hujai kujiuliza kwa nini mtoto unamwekea anaangalia movie ya kupigana pigana. Anakaa pale anaimitate, baada ya muda anachukua mwiko. Unashangaa tu mtu anatembea kisteni mule ndani ameshika mwiko, mama hili ni panga hili. Unaanza kujiuliza, hii panga mwiko kwa nini? Ametazama. Anaanza kujiita bwana mimi ni fulani, mimi ndio yule styling mwenyewe pale. Anakamata panga, unashangaa amekaa kidogo anacheza, amempiga mwenzake. The spirit, kuna roho imeshamuingia kupitia nini? Macho. Ndio maana kuna watu baada ya kutazama picha fulani zisizofaa, akili yao ikaharibika, Hisia zao zikaharibika baada ya kutazama video fulani, baada ya kutazama picha fulani, akili, mawazo, hisia zikaharibika. Macho ni mlango mojawapo ambao shetani anautumia kuingia ndani ya mtu, na akishaingia ndani ya mtu, yule mtu huwa anaharibikiwa kabisa. Ndio maana baadhi ya vijana, mimi siwezi kuangalia, yani siwezi kuacha kuangalia picha za pornography. Siwezi. Anakuambia siwezi. Kwa nini? Tayari alivyoangalia kuna spirit, kuna roho imemuingia, hawezi kutoka. Huwezi kumwambia basi haya basi wewe ili tatizo uweze kuchomoka, unatakiwa unakunywa maji mengi. Hapana. Ijumaa iliyopita tukasema hivi, tatizo la kiroho linahitaji daktari wa kiroho, linahitaji matibabu ya kiroho. Amen. Tukaangalia hata kama ni mwanasaikolojia gani, kama hauna Yesu it is nothing. Unaweza ukawa ni mwanasaikolojia kwa degree, ni mwanasaikolojia kwa PhD, lakini huna Yesu, saikolojia yako ni hakuna. Kwa sababu kuna watu nakutana tayari kuna wapangaji ndani yake. Yaani kuna wajumbe wameshakaa ndani yake, wameshaalikana, wamejaa ndani yake. Unaanza kumshauri sasa, unaambia bwana kijana, unajua kibiolojia kuna changes kibiolojia. Kama hauna Yesu na biolojia ni nothing, hakuna. Amen. Mtu ameshaangalia tayari yuko addicted. Amen. Ndio maana mwingine anambia baada ya kuangalia picha fulani, maisha yangu mimi sikuyaelewa kabisa. Baada ya kuangalia video fulani, mimi maisha yangu sikuelewa kabisa. Yani yalibadilika kabisa. Nilikuwa naweza kuomba nikiingia kwenye maombi siku tatu kavu, lakini sasa hivi hiyo spirit sina. Nilikuwa na uwezo wa kuomba masaa matatu, yani lisali moja naomba la katika la pili, lakini baada ya kuangalia video fulani, mimi spirituals kwa kweli sijielewi kabisa. Kwa nini? Tayari mashetani ameshaingia, lakini kupitia nini? Kutazama. Ndio maana ni hatari sana kumpa mtoto kumuonyesha mapicha yanayotisha. Mpaka wengine wanatumia staili akitaka kumlaza mtoto anatumia dudu. Umeona ile dudu la kuja hilo? La kuja, funika macho. Kitoto kinafunika macho. Sasa kikifunika macho, yani maisha yake anakuwa na watu madudu madudu anakuja. Ndio maana ni hatari sana yani kwa mtoto mdogo kumtisha. Yani unamwekea anaangalia sinema inatisha. Yani mpaka anaanza kuogopa, anajifunika na mikono. Alafu sasa inakuwa ndo style sasa. Haya, kalala. Unakataa eh? Dudu. Mtoto akishasikia tu dudu, anaanza. Anaenda. Jifunike shuka, jifunike shuka. Dudu. Kafunika shuka. Sasa yeye ni maisha yake unamtengenezea roho ya uoga. Yule mtoto anakuwa ana spirit of fear, roho ya uoga. Hawezi kufanya jambo kwa kujiamini kwa sababu tayari kuna roho imeshamvaa. Amen. Mwana wa mlango wa macho eh? Mlango. Kweli kuna vitu kupitia kutazama. Yaani jinsi unavyoangalia kitu unakiangalia kuna roho inaingia. Ndio maana unashangaa kuna watu ni wamekuwa wauaji. Yaani anakuwa na kuangalia kabisa. Alafu kamuuliza hivi, ulianzaje kuwa? Nilikuwa naangalia movie za mauaji. Kwa nilipokuwa naangalia kuna roho ikaingia ndani mwangu, roho ya ukatili na uwezo wa kumfyeka mtu, alafu na nisione jambo lolote. Kwa sababu gani? Alikuwa anatazama kuna movie fulani, kuna kipindi fulani kwenye mitandao ya kijamii wakaonyesha vijana ambao wamekamatwa wakitazama video za mauaji wa Al-Shabaab, wakakamatwa na mikanda ya kutosha. Manake kuna roho, yani macho ni mlango mmoja wapo ambao mashetani wana uwezo kuingia ndani ya mtu. Wakashika, yani unatembea kabisa, unakula lakini ndani una wapangaji. Tunakuona wewe uko moja, tunakuona uko smart lakini ndani una kijiji. Yaani kuna wapangaji wametulia pale. Lakini unatembea tu kabisa, unadunda, una perfume kabisa, yani uko unaondoka, watu wanasema aisee, kwa kweli haya maisha haya kweli yamebadilika. Lakini ndani una wapangaji. Yaani wa kutosha kabisa, kijiji kimekaa pale. Sasa kile kijiji kinaamua sasa huyu mtu ya, tena hawalipi, anakodi. Yaani wako kwenye nyumba tena wanasema tuko kwangu.
Alafu wanashauriana kule ndani. Sasa leo jamani wataalamu tunafanyaje? Leo huyu jamaa huyu tupige hisia, pandisha hisia. Unashangaa ghafla mtu haeleweki kabisa, anatoka kijana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mpaka unashangaa, hey, wewe, hey, how can you manage this? Mashetani yamepanga ndani, anasema sasa leo tunamkaje jamani? Tufume. Mtu anaamka kavimba, yaani ukimuuliza, ukimwangalia tu unaifanya kama hujamuona, kwa sababu unaona kwa atmosphere anayoonyesha siwezi nikaongea naye chochote. Jamani kweli umekosa la kufanya? Samani kama nimekosea, samani, mimi nilikuwa napita tu. Pita na mambo yako, achana kufuatilia fuatilia. Yaani kaamka tu ghafla, yaani hasira. Akimwona mtoto anasogea, nitakupiga kwenzi, pisha njia. Haongei. Yaani ni amri, maana kuna kijiji ndani kimekaa kikapanga, leo bwana, leo ni mwendo wa hasira tu. Sasa leo unaonaje? Leo tunakaa, leo magonjwa, leo magonjwa. Mgongo, asubuhi unaamka unashindwa kutembea, jamani mgongo, mgongo, jamani mgongo, hujakasa, jamani miguu, miguu. Yaani hueleweki kabisa. Wameamua karakana ya ndani ile imeamua, wewe leo mimi nakaa kwenye mapafu. Basi afu wanaelewana. Wewe kama unakaa kwenye mapafu, mimi tumbo leo. Yaani haisee. Sawa sawa, tunashirikiana. Sawa sawa. Asubuhi tu mtu, jamani mimi sijielewi ile hali yangu, sijielewi. Lakini pia na mgongo nimeamka, umefanya mazoezi jana? Sijafanya mazoezi yoyote. Umebeba mzigo mzito? Hapana, hata sijabeba. Yaani najishangaa tu mwili, yaani nimechoka. Yaani kinyanyua tu mkono, jamani mkono, mkono, mkono. Jamani, yaani jamani, yaani wamekaa kama kijiji ndani. Kuna kijiji kina survey mule ndani. So nasema, si neno la Mungu linasema jamani, tumesoma eh? Anakwenda kuwatafuta waovu. Maana yake anakwenda kuwatafuta na wadau wenzake kabisa, ambao akikaa hataki kukaa peke yake peke yake. Amen. Ila na sisi tungekuwa tuna principle hii, hatutaki kusikia neno peke yetu peke yetu. Tunasema Mungu ngoja tukawatafute na wengine tuje nao. Yaani tungekuwa na haka principle haka, mega church ingejengwa katika jina la Yesu. Umeona? Anasema leo maana yake wameingia kupitia nini? Kupitia macho. Unaangalia ni mwambie mwenzako hivi, hebu tuongee kweli, mwambie mwenzako tu. Ila usiniambie, ila tuongee kweli. Unatazama nini? Muulize tu, unatazama nini? Yaani mwingine anaweza akatazama, anatazama, anaanza anasikia roho ya ukatili imeingia tu ndani mwake. Ndio maana unashangaa kuna wauaji wa kutosha. Ukianza kufuatilia background mpaka wanakuwa wauaji. Kuna vitu walikuwa wanavitazama. Vile vitu ikawa ni mlango wa mashetani kuingia ndani mwao. Amen. Amen. Sitaki nikuchoshe sana. Amen. Mlango mwingine tumeangalia kwanza, wa kwanza ni nini? Masikio. Wa pili macho. Maana kupitia macho unaweza kuruhusu mashetani akaingia. Ndio maana kuna watu baada ya kuangalia picha fulani, baada ya kuangalia movie fulani, baada ya kuangalia, kuna kitu kimeingia cha tofauti. Yeye mwenyewe akitaka kujicontrol anashangaa hawezi. Naongea hivyo kwa sababu mimi nimekaa na vijana pia na yani tunakaa. Amen. Mtu anamwambia nisaidie bwana, mimi nafanyeje? Yaani siwezi, siwezi, siwezi kabisa. Naweza nikasema nafuta video zote kwenye picha, yani kwenye simu yangu nafuta na flash, lakini baada ya sekunde tafuta bando. Yaani wenyewe wanakuhamasisha, unafanya nini? Jaza bando. Haya, twende search. Nenda Google. The spirit. Yaani kuna roho ambayo imeshamvaa yule mtu. Ni mlango huo. Sasa unatakiwa uchague cha kutazama. Sio kila kitu unatakiwa ukitazame. Amen. Lakini mlango wa tatu ambao shetani anautumia ni mlango wa kinywa. Mwambie mwenzako kinywa. Mwambie kinywa. Shetani anatumia pia kinywa. Amen. Kisayansi kuna baadhi ya magonjwa yanaingia kupitia kinywa, si kweli eh? Unashangaa unakula chakula fulani, manake baada ya kula chakula fulani tayari unakuwa umekula bakteria fulani. Umekula bakteria fulani, na wale bakteria wanakwenda kuleta madhara kwenye mwili wako, na wale bakteria wanasababisha mtu mpaka anapoteza maisha.
Lakini ukijiuliza amepoteza maisha kupitia nini? Alikula. Mwambie mwenzako alikula. Maanake kuna uwezekano mkubwa mtu kupitia kinywa mapepo yakaingia, yakamwingia mtu. Ndio maana ukisoma neno la Mungu utaona kuna sehemu Yesu anasema, anakemea mapepo, anasema funga kinywa umtoke. Amen. Maana yake kupitia kwenye kinywa kile kile ni mlango ambao mapepo yanaweza kuingia. Lakini kupitia kinywa kile kile pia mashetani anaweza akatoka kupitia nini? Kinywa. Ndio maana unaweza kwamba unaenda hospitali unaumwa, unaumwa yeye. Aha. Daktari anaweza kuchukua documentation zako, anaweza kuuliza maswali. Huwa unakula asubuhi ukiamka, huwa una tabia kupasha chakula? Kwa kweli daktari, mimi nisiwe muongo. Mimi waga yani nasosomola tu. Yaani hivyo vitu hivyo. Kwa kule tunapotoka huwa hatujali. Yaani matumbo yetu. Anakuambia okay, sawa. Umesema tumbo la kuuma, sawa. Asubuhi maji gani unatumia? Unachemsha? Yaani daktari, huo muda wa kuchemsha maji mimi. Yaani mimi nakunywa tu. Yaani mimi twende kazi. Yeyote tu yamechemsha mimi nakunywa tu. Aha, okay, sawa sawa. Alafu baada ya muda anakuambia nenda kachukue vipimo. Unaenda pale, anakuja kuambia bwana, kuna minyoo ameingia ndani mwako. Wameingia minyoo. Yaani kikawaida wewe jinsi ulivyo, huwezi ukachukua mnyoo kabisa, unajua huyu ni mnyoo. Ukaanza kumla kabisa, haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Yaani kikawaida haiwezekani. Lakini daktari anakuambia bwana, kwa hiyo una minyoo. Unamuuliza daktari, yaani mimi na minyoo. Ipo tumboni tena ya kutosha sana. Pole sana. Sasa imeingiaje ingiaje? Anakuambia vyakula unavyokula ni vichafu. Kwa hiyo hawa minyoo wameingia kupitia vyakula na maji unayotumia. Kwa hiyo jitahidi. Jitahidi uwe unachemsha maji. Jitahidi unakula chakula ambacho unapasha then unakula. Unasema nimekuelewa, nimekuelewa. Maana sasa ugonjwa umeingia kupitia nini? Kinywa. Ila pia kuna mashetani pia yanaingia kwa mtu kupitia kinywa. Ndio maana kupitia ugonjwa ule ule, kupitia chakula kile kile mtu alichokula. Au mtu siku hizi anakula kupitia masikio? Hapana. Kupitia nini? Kinywa. Kupitia chakula kile kile ulichokula. Yaani chakula mtu alichokula hicho hicho, asilimia kubwa kuna watu zaidi ya millions, watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu walikula. Kwa sababu walifanyaje? Walikula. Lakini alichokula kikamletea madhara mpaka akapoteza maisha. Kupitia nini? Chakula. Kinywa. Kwa hiyo kinywa ni mlango mojawapo ambao mashetani huwa yanaingia ndani ya mtu. Na mashetani akishaingia ndani ya mtu kupitia kinywa, mauti inaweza ikaingia kwenye maisha ya mtu. Mauti inaweza ikaingia ndani ya mtu kupitia anachokula. Amen. Death is person. Yaani kifo ni mtu. Kifo ni roho. Kifo ni nini? Ni roho. Kifo ni roho. Sikuelewelewi. Hebu fungua Ufunuo 6 mstari wa 8 tuelewane vizuri. Ufunuo 6 mstari wa 8. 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 Imeandikwa. Naomba tusome 1 2 3. Ufunuo 6 mstari wa 8. Nikaona natazama farasi rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Amen. Kuna mwingine hajaelewa Ufunuo 6 mstari wa 8. Nikaona natazama farasi wa rangi ya nini? Lakini huyo farasi aliyempanda, maana yake sio mtu si ndo anapanda farasi. Yaani kawaida mtu anapanda farasi. Na aliyempanda, hapo hapo. Na aliyempanda, maana kumbe farasi ni kifo, ni mtu. Kifo ni roho. Ndio maana mtu baada ya kula farasi rangi ya kijivu kijivu akaingia ndani ya mtu, na baada ya mtu unashangaa homa homa homa, yule mtu anakwenda.
Na aliyempanda, maana yake mtu ndo anapanda, si ndio? Tunajua kawaida farasi hawezi, yani lazima mtu anakuwa yuko juu. Na aliyempanda, jina la huyo mtu aliyempanda ni mauti. Kumbe kuna mauti. Mtu kupitia chakula anaweza akafanya akala mauti. Kupitia nini? Chakula. Akala nini? Siku moja manabii akasema naiona, yani kwenye sufuria naiona mauti ipo sufuriani. Kumbe mauti yani chakula, kupitia chakula unachokula. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona Yesu Kristo kabla ya kula alikuwa anaomba, kisha akashukuru, alafu akaomba. Amen. Alikuwa anaombea nini? Chakula. Ila kuna watu duniani, yani yeye hajui maombi, anakuja tonge la kwanza lipo tumboni. Ah, Mungu nakushukuru kwa hicho chakula kimeshaingia, lakini amen. Yaani imeshaingia tumboni na Mungu huko huko. Lakini Yesu Kristo alikuwa anaomba kabla hajala, anaomba. Anaombea kile chakula, majeshi majeshi. Maana yake kuwa na tabia ya kuombea chakula, kwa sababu kuna mauti sometime inakaa kwenye nini? Na inaingia ndani mwako kupitia kinywa. Yaani unaifungulia mlango kabisa chakula kitamu. Yaani unaiambia mauti wewe, mauti wewe, kweli kabisa wewe mwenyewe. Kupitia chakula. Amen. Kwa hiyo mlango wa tatu tumesema ni mlango wa nini? Wa kinywa. Tumeangalia kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 8. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni mauti na kuzimu. Kumbe mauti, ndio maana kuna watu baada ya kula vyakula fulani wakafa. Maana mauti iliingia kupitia nini? Kinywa. Kwa hiyo pia kinywa ni mlango mmojawapo ambapo mashetani huwa yanaingia. Mashetani huwa wanafanyaje? Lakini mlango mwingine ni mlango wa pua. Tunashangaa, jamani, pua hii, yes, pua hiyo hiyo. Amen. Mlango wa pua. Mashetani ana uwezo wa kuingia kupitia nini? Pua. Ndio maana kuna kipindi kuna ugonjwa, nadhani kila mmoja alisikia, mafua ya ndege. Mafua nini? Ya ndege. Kuna watu wakaambiwa hamtakiwi kusafiri, hutakiwi kupanda ndege, hutakiwi kabisa. Kwa sababu ugonjwa, yani kupitia tu, yani hewa tu, unavuvuta tu tayari. Yaani umekaa na mtu mwenye Ebola, unavuta pumzi ile tayari na wewe unayo. Ni malango ambayo shetani anayatumia kuingia ndani ya mtu kupitia nini? Pua. Kwa mashetani ana uwezo kuingia. Huo ni mlango mmoja wapo. Ndio maana tulisikia sijui mafua ya ndege, watu wanakufa wengi. Yaani anakaa tu kuvuta tu pumzi hivi, tayari ameshaondoka. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mashetani hayataingia ndani yangu kwa njia ya hewa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayataingia ndani mwangu kwa njia ya hewa. Amen. Ndio maana mtoto mdogo anapozaliwa huwa anachomwa sindano ya chanjo ya TB, tuberculosis, TB, kifua kikuu, anachomwa sindano sababu anapewa kinga, kwa sababu anajua kuna baadhi ya magonjwa kupitia hewa yanaweza akaingia. Ndio maana anapewa chanjo ambayo ni chanjo ya TB. Maana kumbe kuna mashetani, kuna mapepo yanaweza akaingia kwenye maisha ya mtu kupitia nini? Pua. Jambo lingine nakwenda kumalizia. Amen. Jambo lingine ni mlango wa uzazi. Shetani au mapepo yanaweza yakaingia kwa mtu kupitia uzazi, kupitia uzazi. Amen. Yanaweza yakataki maisha ya mtu kupitia uzazi. Ndio maana nikawa naangalia neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu linasema usizini, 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 usizini? Kwa sababu kupitia ule mlango mashetani yana uwezo kabisa wa kumvaa mtu. Yana uwezo kabisa wa kumvaa nani? Mtu. Ndio maana mtu asema Baada ya kulala na kaka yule na dada yule, nikaona ndani yangu yani siwezi kuomba tena, siwezi kabisa kufunga tena, siwezi. Mwingine anaweza kuwa analia kabisa, yani mimi sijui nafanyaje, kupitia mlango wa uzazi. Amen. Unaweza kabisa ukatumia njia nyingi za kibiolojia ukasema nitatumia mpira, hakuna shida. Mpira I say hauzuii mapepo kupita. Unaweza kuzuia mbegu sawa kupita, lakini hauzuii mashetani, hauzuii mapepo, hauzuii majini kukuataki kupitia njia ya uzazi. Ufunuo 18 mstari wa 2 hadi wa 3. Ufunuo 18 mstari wa 2 hadi wa 3. Kupitia mlango wa uzazi. Imeandikwa Ufunuo 18 mstari wa 2 hadi wa 3. Imeandikwa, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Amen. Umeona? Wamezini nao, maana mashetani. Babeli, Babeli umekuwa maskani ya mashetani. Kwa nini? Maana kupitia nini? Mlango wa uzazi. Amen. Hiyo ndio iko hivyo. Mwambie mwenzako imekaa hivyo hivyo. Haibadiliki hiyo. Umeona? Maana mashetani yanaingia ndani ya mtu. Yanaweza kuingia ndani ya mtu. Unaona maisha yamebadilika. I say, siwezi mimi unavyoniona nilikuwa naomba sana. Mimi unavyoniona nilikuwa na uwezo wa kufunga sana. Lakini baada tu ya kulala na kaka fulani, kiukweli mimi yani najiona hata kuomba siwezi. Nisaidie mtumishi, nisaidie, analia. Maana nini? Mapepo tayari ametumia ule mlango kuingia ndani yake. Alafu yanachokifanya yanasema hawamwi, tutamnyima hata kuomba. Ngoja nikaalike yale makorofi kabisa. Unashangaa mtu akitaka ndo tayari akitaka kuchomoka anashindwa, kwa sababu ndani yake tayari kuna wapangaji wengine ambao hawakupi hata nafasi. Amen. Hata nafasi hakuna. Ondoa sana. Ondoa ndani yake. Ondoa, ondoa, ondoa. Ghafla. Asiende kanisani. Fanya kuipe roho kuchukia. Akwazane na mtu tu ghafla ghafla. Unashangaa kwa Jumapili umeamka kabisa unasema kesho nakwenda ibadani, kesho mapema kabisa. Yaani nitakwenda kupiga majeshi kesho. Asubuhi tu na jirani tu. Yaani wewe unajifanya fanya kwanza hujafanya usafi. Yaani hujafanya usafi alafu unajifanya kwa tukufanyia usafi. Tayari na unalipuka. Hivi tunachukulianaje? Tunachukuliana ghafla amani ile imeshafanyaje? Imeshapotea. Wenyewe wanapigana makofi kabisa, wanapeana hongera. Safi. Haendi kanisani leo. Tumeshamaliza. Umeona ni kabineti ipo ndani. Mtu anatembea kabisa yupo smart, lakini ndani kuna kabineti. Kuna mipango, wazee wa kusuka mipango. Wapo ndani wametulia kabisa. Amen. Huo ni mlango ambao pia mashetani, mapepo, majini yanaingia ndani ya mtu. Amen. Amen. Mlango mwingine, namalizia mlango wa mwisho. Amen. Namalizia mlango wa mwisho. Alafu tukaombe. Majeshi, majeshi. Mlango wa haja kubwa. Andika hivyo hivyo, yani ndio neno la Mungu lasema hivyo. Mashetani yanaweza kuingia. Ndio maana kuna jambo ambalo linaendelea, jambo la ushoga. Ule ni mlango ambao mashetani yanaingia ndani mwa watu. Kuna jambo linaloendelea, jambo la nini? La ushoga. Tafsiri ya ushoga ni kuingiliana kinyume cha maumbile.
Neno la Mungu lasema tufungue kitabu cha Warumi 1 mstari wa 26 hadi 28. Kitabu cha Warumi 1, kitabu cha Warumi 1 mstari wa 26 hadi 28. Warumi 1 sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Warumi 1 mstari wa 26 hadi wa 28. Wote tumefika eh? Warumi 1 mstari wa 26 hadi 28. 1, 2, 3 tusome. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Amen. Shetani anatumia huu mlango kinyume cha maumbile. Mashetani anaweza kamwataki mtu yakamvaa mtu, ni mlango ule. Amen. Ni mlango. Neno la Mungu linasema mstari wa 27, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa. Maanake pia ni mlango ambao pia shetani anautumia kuingia ndani ya mtu. Mapepo anatumia kuingia ndani ya mtu. Unaweza kukutana na mtu wa namna hiyo ukamshauri, akwambia nashindwa, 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 nataka kuacha lakini nashindwa, nafanyaje? Wewe hauwezi yaani haushangai baba mtu mzima anamwingilia mtoto wake kinyume cha maumbile. Unadhani hiyo ni roho ya kawaida? Amen. Vyombo vya habari vinazungumza mambo mengi. Unashangaa baba, unasikia taarifa hii imetokea, baba mzazi afanye hivi na hivi kwa mtoto wake. Baba mzazi, unadhani jambo la kawaida? Kuna wapangaji wametulia ndani. Yeye mwenyewe ukipata nafasi ya kumuuliza atakwambia, yeye mwenyewe kwanza anakwambia mimi mwenyewe nashangaa. Sijui imekuwa inashangaa. Maana yake kuna nini? Wapangaji. Ushoga ni mlango pia ambayo shetani anautumia kuingia ndani ya mtu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Ni majeshi ya nani? Umeona hiyo milango eh? Kwa hiyo shetani ana milango yake. Ndio maana mwizi akitaka kuingia kwenye nyumba ya mtu, kabla hajaingia kwenye ile nyumba anatafuta mlango uko wapi. Sasa hiyo milango ambayo tumeangalia ni milango ambayo una uwezo kabisa ya kumdhibiti. Ndio maana Mungu anasema msimpe ibilisi nafasi, maana yake ukajisahau ukaacha kamlango kidogo, tayari anaingia. Majeshi, majeshi. Yuda alipoacha kamlango kidogo tu, tayari shetani alipoingia akampa majukumu. Chomoka sasa hivi, roho ya usaliti. Chomoka namna kumnadi Yesu. Majeshi, majeshi. Mkombozi wa ulimwengu anakwenda kwa maji kunadiwa. Sasa shingapi? Yuda mwanafunzi wa Yesu. Yuko na Yesu lakini kafungua mlango, aliachia, kuna mlango kaachia. Aliwasikiliza majeshi, majeshi. Alisikiliza watu fulani, jamani tunataka tumnani huyu hapa. Akasikiliza kwake likaja kama dili. Majeshi, majeshi. Alisikiliza, alifungua mlango kusikiliza, wakawa wanasema jamani tunamtafuta Yesu. Namna gani tunaweza tukamkamata? Akasikia kwake akaanza kutengeneza dili. Yaani amesikia tu. Tayari kule kusikia kwake kukaleta mtazamo mwingine. Kusikia kwanza alikuwa anatembea akasikia bwana jamani namna tunafanyaje huyu Yesu tunamtafuta kweli? Yaani atakayefanikiwa tutampa vipi? Yaani shekeli za kutosha, fedha za kutosha. Akarudi kwanza mnazungumza kama nimesikia kuna kitu mnazungumza hapa. Ndio hivyo ulivyosikia. Kuna dili hapa. Akaanza kuwaza, hivi kweli mimi napiga ruti na Yesu? Hizi hela zote zinatumika kwenye kununua vitu. Hivi kweli mimi nikizipata hizi hela, sinaweza nikaenda nikawa na mjengo wangu kwanza nisipate shida hata kutembea tembea. Masuala kufunga funga.